Kuelekea mchezo wa marudiano ya Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Yanga dhidi ya Al Merrikh, Waarabu hao wa Sudani watakutana na balaa jipya linalosukwa na Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Yanga. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Septemba 30 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex Dar. Utatoa mshindi wa jumla atakayekata tiketi ya kutinga hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa Afrika. Akizungumza, Gamondi alisema kila mchezo una mbinu tofauti kulingana na aina ya pinzani, jambo linalofanya wabadili mara kwa mara. Na nukuu maneno yake, kila mchezo una mbinu zake kulingana na aina ya pinzani tunaokutana nao. Tunachohitaji ni kupata ushindi na kuelekea mchezo wetu tutakao kuandaa dhidi ya Al Merrikh tutakuwa na maandalizi mazuri ambayo yatatupa matokeo bora. Wachezaji wapo tayari kwa ajili ya kupata matokeo mazuri. Tunaongea nao kwenye uwanja wa mazoezi namna kufanya katika kupunguza makosa na kutumia makosa ya wapinzani kupata matokeo mazuri, alisema Gamondi. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa Rwanda, Yanga ilishinda mabao 2-0, watupiaji wakiwa ni Kennedy Musonda na Clement Mzize.